Kwa sababu yeye Mungu mwenyewe hakutuumba sisi tuweze kunyanyasika, ila sisi wanadamu kwa sababu ya hulka zetu tumetengeneza mfumo wa kufanya ubaguzi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekusanyika hapa na tuweze kutathmini mambo yetu, tuangalie tulikotoka, tuangalie tulipo hapa na wapi tunatakiwa kwenda. Kama alivyoeleza mpango mkakati mwakilishi wa ofisi ya Waziri Mkuu, mpango mkakati wetu lazima uwe shirikishi, kwa sababu kila mtu akipiga vita yake hatutashinda. Mpango mwelekezi lazima tufikirie. Mimi nakwambia sisi wazee tunayo nafasi, lakini vijana wanaozaliwa leo tukisimama vizuri, hawa ndio watakaobeba hili bango. Na wasimame vizuri vijana vipi? Kwanza elimu tu wanayoipata shuleni na elimu ya mazingira wako tofauti sana. Hata hiyo mila wenyewe wanaijua wapi? Lakini tuwatengenezee basi mila mpya ya kushinda upinzani wa kijinsia. Na kama tunavyofahamu maadhimisho haya ya kimataifa huanza tarehe 25 Novemba hadi tarehe 10 Disemba kila mwaka. Kwa hiyo maadhimisho haya kama alivyosema mkurugenzi wa TGNP sio ya Tanzania peke yake, ni ya kiulimwengu mzima, na historia yake ameshaieleza. Ndugu washiriki, natoa pia shukurani zangu za dhati kwa mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa jinsia Tanzania na bodi yake kwa kunikaribisha kuwa mgeni rasmi katika siku hii ya kuadhimisha ukatili wa kijinsia. Na ni kampeni ambayo ni vizuri kila mtu akaizingatia. Napenda pia kutambua na kutoa pongezi zangu za dhati kwa shirika la TGNP kwa kuratibu maadhimisho haya kwa ufanisi. Nimeambiwa kuwa maadhimisho haya yanaongozwa na kauli kuu isemayo miaka 25 ya Beijing. Tunamshukuru Mama Mongella aliyekuwa katibu wa Beijing mpaka leo tunaye hapa, na ni shukurani sana kwa Mungu kwa sababu bado ni reference ya number 1 ile ya original kabisa. Kwa hiyo pamoja na hayo tunasema wekeza, wezesha, tokomeza ukatili wa kijinsia. Mabadiliko yanaanza na mimi, wakasema na wewe na yeye. Kwa hiyo kwa jumla ni mimi hapa, lakini na wewe huko na yule. Hii ameiweka mwakilishi wa wizara. Kauli mbiu hii inatupatia picha ya wazi juu ya safari ya utetezi wa wanawake, ambapo tunafahamu kuwa mwaka huu 2020 dunia inaadhimisha miaka 25 tangu kufanyika kwa mkutano mkuu wa 4 wa wanawake mjini Beijing, nchi ya China. Pia kauli mbiu hii inajengeka katika kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kimataifa, ambayo inasisitiza kuelekeza rasilimali kwa ajili ya kuzuia, kushughulikia ukatili wa kijinsia na kujenga nguvu za pamoja katika kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kitaifa, kauli mbiu hii ya mwaka huu inalenga katika kupinga ukatili wa kijinsia na kusisitiza uwajibikaji katika ngazi binafsi. Maana saa nyingine sisi tunahutubia hapa, lakini ukifika nyumbani wewe ndio msimamizi wa upingaji wa jinsia. Una watoto wa kike na wa kiume, lakini wewe bado hawa ni wa kike, hawa ni wa kiume. Wengine waendelee kusoma, mwingine aendelee kuosha vyombo na kupika. Tunafanya sisi hao. Kwa hiyo ninaposema tuanze, tuiangalie, angalia watoto wako kama ni wote wako sawa, kazi wafanye, kama muda wa kusoma wote wakasome, kama muda wa kushughulika kuosha vyombo basi waoshe wote. Ndugu washiriki, kama kauli mbiu inavyotuongoza, swala la kutokomeza ukatili wa kijinsia ni jukumu la kila mmoja wetu katika nafasi yake.
Kauli mbiu hii inatupa msukumo wa kuhakikisha kuwa kila mmoja katika nafasi yake anapaza sauti na kuchukua hatua ya kuzuia na kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia katika maeneo mbalimbali ikiwemo nyumbani, kazini, katika taasisi za elimu, katika ngazi za jamii na katika serikali. Kutokomeza ukatili wa kijinsia ni kulinda haki za binadamu. Tunapaswa kutambua kuwa wanawake na watoto pia ni binadamu. Hivyo haki zao ni haki za binadamu ambazo zinapaswa kuheshimiwa na kulindwa. Tukumbuke kuwa tunapoangalia mustakabali wa taifa letu, ni wazi kuwa swala la kutokomeza ukatili wa kijinsia ni kipaumbele. Taifa lisilo na ukatili wa kijinsia ni taifa lenye maendeleo jumuishi, ya kasi na endelevu. Kwa sababu tunatumia muda mwingi sana kuhangaika, kuogopa, kutetemeka, kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo akili yako haikutumi kufikiria maendeleo wala yako binafsi na baadaye ya taifa. Kwa hiyo ndio maana kupinga ukatili wa kijinsia ni jambo la muhimu kabisa. Ili kuwa na maendeleo endelevu kwa wote, wanawake na wanaume, ni lazima kuzingatia na kuheshimu haki za binadamu. Binadamu yeyote yule, ili aweze kushiriki kamilifu katika shughuli za maendeleo, ni lazima awe huru au asikumbane na vitendo vya ukatili. Unaamka asubuhi, umebebea mboga yako, unataka kuwahi soko, mtu anakuvamia barabarani. Huna cha soko, umeathirika, na umeathirika sio leo hiyo, mpaka unaendelea kuathirika. Hali ya namna hii ni ya ukatili unaotisha. Hivyo basi, usalama wa wanawake na watoto dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia ni jambo la msingi sana kwa maendeleo na ustawi wa taifa lolote lile. Ndugu washiriki, nimeelezwa kwamba malengo ya warsha hii ni kutoa fursa kwa wadau kutafakari, kujadili, kushirikishana uzoefu na kuweka mikakati ya pamoja kutokomeza ukatili wa kijinsia. Malengo mengine ya maadhimisho haya ni kujenga uelewa wa pamoja wa sera na mipango kuhusu ukatili wa jinsia na changamoto zake. Kuimarisha uelewa wa ukatili wa jinsia mahali pa kazi ikiwemo rushwa ya ngono. Kushirikisha uzoefu wa ukatili wa kingono dhidi ya watoto. Hali halisi na nini kifanyike kutokomeza ukatili huo na kujadili uwezeshaji kiuchumi unavyoweza kupunguza aina mbalimbali za ukatili ikiwemo ukeketaji. Ndugu washiriki, ukatili wa kijinsia ni janga linaloigharimu dunia, Tanzania ikiwemo. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Ofisi ya Taifa ya kwetu ya Takwimu, mwaka 2015, nimezima mwenyewe.
Hana, hana, hana.
Ndugu, muda umeme hakuna. Sijakawa umeme ishi. Asante. Ndugu washiriki, ukatili wa kijinsia ni janga linaloigharimu dunia, Tanzania ikiwemo. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu mwaka 2015 na 2016 kupitia taarifa ya idadi ya watu na afya, inakadiriwa kuwa asilimia 40 ya wanawake wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 49 wamefanyiwa ukatili wa kupigwa au kingono katika kipindi cha maisha yao. Asilimia 40 ni hesabu kubwa sana.
Takwimu hizo pia zinaonyesha kuwa matukio ya ukatili wa kijinsia yameongezeka katika mikoa ya Kagera, Mara, Mwanza na Kigoma. Kwa ujumla, taarifa hiyo inaonyesha hakuna tofauti kubwa ya mabadiliko katika jamii zetu kuhusu mitazamo na matendo ya jamii zetu kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Ni dhahiri kuwa bado tuna kazi kubwa ya kuhamasisha jamii zetu kubadili mila, desturi na fikra na mitazamo inayochochea vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia katika jamii ambayo waathirika wakubwa katika mambo haya ni wanawake na watoto. Ndugu washiriki, juhudi za serikali ya awamu ya tano ya uongozi wa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu aingie madarakani miaka 5 iliyopita, imetekeleza kwa kuweka mifumo na mikakati katika kuhakikisha inatokomeza ukatili wa kijinsia katika jamii. Serikali imetekeleza mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2017-18 na mpaka 2021-22. Unalenga kupunguza ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa zaidi ya asilimia 50 ifikapo mwaka 2022. Utekelezaji wa mpango huu umewezesha kuanzishwa kwa kamati zipatazo 16,000.